Jina langu naitwa Askofu Eugine Murisa wa kanisa la Highway of Holiness Church. Kwa hali hii ambayo imetokea msiba mkubwa wa kitaifa kwa kuondokewa na kiongozi mkuu ambaye alikuwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, ambaye amekuwa kiongozi wa mfano na kuigwa. Ninatoa pole sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na pole kwa familia ya hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambao ameondokewa na mpendwa wao na baba wa familia. Lakini pia natoa pole kwa Watanzania wote ambao huu ni msiba wetu sisi wote. Hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ALIFANYA KAZI KUBWA SANA katika taifa hili. Katika awamu ile ya tatu, yeye akiwa rais alijenga mifumo imara ya kitaasisi kwa kuanzisha ukusanyaji wa kodi imara, kwa kuanzisha idara ya TRA ambayo sasa inaendelea kufanya kazi vizuri. Lakini pia wakati wa utawala wake aliweza kuanzisha PCCB. Mambo mengi tu ambayo tukiyataja ni mengi ambayo tunaona yamethibitisha kuwa yanafanya kazi kubwa nzuri ambayo kupitia kwa kazi hiyo taifa letu limejengwa vizuri sana kwa kiwango cha juu. Lakini pia Mheshimiwa hayati William Benjamin Mkapa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na sera yake ambayo ya uwazi na ukweli, hii ambayo imekuwa ni kama ni msingi imara wa kulijenga taifa imara ambayo mpaka sasa hivi Tanzania imekuwa ni taifa ambalo ni la mfano kwa sababu mambo mengi yanafanyika katika uwazi na ukweli, na hii pia ni zana ya kimungu. Sisi tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yake kwa sababu ile sera yake inafanana na jinsi Biblia inavyoeleza. Lakini zaidi ya yote ni kwamba kazi ya mtu nzuri huwaga inaongea kuliko maneno yake. Tunaamini hata wakati ambapo hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa anapokuwa yuko duniani, akiwa hai katika mwili huu, bado ataendelea kuishi kwa sababu kazi zake zinaishi. Kazi zake zinaishi, zinaongea hata akiwa hayupo, na kwa hiyo hata kwenda kumsahau kwa sababu kazi zake nzuri na njema alizofanya katika taifa hili zitaendelea kudumu na kuweza kuwa mfano wa kuigwa. Ninaamini kwamba taifa hili lina kitu kizuri sana ambacho kimepatikana kutokana na uongozi wake mahiri na mambo ambayo aliyasimamia. Hiyo ni kitu cha sifa kubwa sana. Namshukuru Mungu kwamba hata rais aliyepo madarakani sasa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amesimama imara kwa kuendeleza yale ambayo Mheshimiwa Benjamin Mkapa alianzisha, na tunaona kazi inaenda vizuri, taifa linakwenda kwa kasi nzuri. Maombi yetu ni kwamba Watanzania wote washikamane, wawe nyuma ya serikali hii ambayo iko madarakani kwa kumtumia moyo Rais Dr. John Pombe Magufuli ili aendelee kufanya mambo haya ambayo yanakwenda kuleta kazi ya matokeo makubwa kwa kuwainua wanyonge, kuweza kuondoa ile gap iliyokuwepo kati ya watu wenye nacho na wasiokuwa nacho, na watu wote sasa wanaweza wakashiriki kwa pamoja katika maendeleo na matunda yanayotokana na maendeleo ya taifa letu. Mimi namshukuru Mungu sana kwa hilo. Niombe kwamba tuendelee kuungana pamoja, viongozi wa kiroho, wananchi wote, katika kipindi cha majonzi tumwangalie Mungu na tuamini kwamba kila jambo ikitokea Mungu anakuwa ameruhusu na atakwenda kutusaidia kuvuka kwa salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.